Naibu Waziri wa Elimu Omar Juma Kipanga leo amefanya ziara kutembelea katika chuo cha wananchi Arnautoglo kinachojengwa katika wilaya ya Kigamboni kinachotarajiwa kumalizika mnamo mwezi wa 12. Hata hivyo, Omar Juma Kipanga ameeleza umuhimu wa vyuo hivyo na ni namna gani Rais Samia Suluhu Hassan anavyoweza kuipambania sekta ya elimu.
Lakini vile vile Mheshimiwa Rais alitoa fedha zaidi ya bilioni 6.8 kutoka kwenye fedha za Uviko 19 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa kwa ajili ya vyuo hivi vya FDC. Kwa hivi tunavyozungumza, chuo hiki kitakapokamilika vifaa vyake vipo tayari kwa ajili ya kuletwa hapa. Lakini kumbuke tu kwamba chuo hiki kilikuwa kinatoa huduma zake katika eneo letu la Arnautoglo, na kwa mantiki hiyo sasa tunahamisha kutokana na ufinyu wa eneo pale Arnautoglo na tunakileta katika wilaya hii ya Kigamboni. Maendeleo ya mradi wetu ni mazuri kwa kiasi fulani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Almas Nyangasa amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi milioni 690 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi wa chuo hicho.
Kama ambavyo kinajieleza ni mradi wa chuo cha wananchi maarufu kinajulikana Arnautoglo. Wananchi wengi sana, vijana wengi sana wamepitia kwenye hichi chuo, lakini wakati huu kitakuwa hapa Kigamboni. Ni swala la kujivunia sana. Ni chuo ambacho baada ya awamu hii ya kwanza kukamilika kitakuwa na uwezo wa kubeba watu 300 kwa wakati mmoja. Sasa unaweza kuona ni kwa jinsi gani itatusaidia, kwa sababu wale wote ambao sasa wanaweza kumaliza masomo yao kwenye ngazi mbalimbali watapata sasa kupitia hapa na kupata ujuzi wa kozi mbalimbali zitazotolewa na chuo hichi. Kwa mbali na hilo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza fedha hapa zaidi takriban milioni 700, ni milioni 690, tunaelekea milioni 700. Ni fedha nyingi, lakini aliona kuna umuhimu wa kuielekeza hapa kwenye mradi huu ili uweze kunufaisha wana Kigamboni lakini Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Ametusaidia sana na ameelekeza fedha hizi katika maeneo mengi. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wilaya hii ambayo ni changa inatoka vizuri, inakuwa sasa kulingana na mahitaji halisi ya wana Kigamboni. Kwa hiyo mbali na hilo, nitoe fursa hii pia kuwaambia wana Kigamboni, serikali inaelekeza fedha kwenye miradi hii. Lengo ni sisi wananchi wa maeneo haya na wengineo wanaoweza kupata nafasi kuja kupata huduma. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kama Kigamboni, kama wilaya, wananchi wetu ambao ndio wako karibu zaidi, pamoja na kwamba kuna wananchi wengine ambao wako nje ya Kigamboni watakuja kupata huduma.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Ahmed Kombo wa Afrika Swahili.